Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kimemchagua Jerome Selungato kuwa mfanyakazi bora wa mwaka wa 2023 2024 katika uchaguzi uliofanyika jioni ya Aprili 22, 2024 katika viunga vya chuo hicho cha umma, huku uchaguzi huo ukisindikizwa na ushindani mkubwa.
8, 9, 10, 11, 12. Tuzitesti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jamani, mmekataa wadhamini kuja, waje wadhamini.
Hesabu mwingine athibitishe.
Wewe ndio mlinzi. Haya.
Jerome.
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 Jerome. Joha.
Joha.
Jerome.
Jerome.
Joha.
Joha.
Jerome.
Jerome.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Uchaguzi huo ulianza saa 9 alasiri kwa wafanyakazi hao kupendekeza majina ya wafanyakazi wanaodhani kuwa wana sifa hizo ambazo zilisomwa kutoka herufi A hadi herufi M. Awe mtumishi mwenye nidhamu, ushirikiano na uhusiano mzuri na viongozi wake na wateja na watumishi wenzake. Hiyo ikiwa miongoni mwa sifa hizo ikipewa herufi A. Akiongoza hatua kwa hatua ya uchaguzi huo, mkufunzi Joakim Maganga ambaye pia ni msimamizi wa taaluma chuoni hapo aliomba wafanyakazi hao kupendekeza majina hayo. Kipenga cha mapendekezo kilipoanza, jina lililofungua dimba ni la Boniface Maeke ambaye ni mlinzi mkuu, likafuatwa na jina la Jerome Selungato ambaye ni dereva daraja la pili, na aliyefunga dimba la mapendekezo alikuwa Johari Hamisi ambaye ni mhudumu daraja la kwanza. Baada ya majina hayo matatu kupendekezwa, mpira uliingia uwanjani huku wachezaji wakiwa wafanyakazi wote bila kujali kupangiwa namba na kocha wa timu hizo tatu. Kila mchezaji alicheza mechi hiyo kwa hodari mkubwa. Msimamizi wa uchaguzi huo aliomba uhakikisho kuwa majina hayo yaliyopendekezwa yana ajira za kudumu. Hilo lilithibitishwa na mkufunzi Alex Mkenyenge ambaye ni makamu mkuu wa chuo hiki kinachoendesha kozi kadhaa za michezo nchini Tanzania. Kura zilipigwa na matokeo ya awali, Johari Hamisi na Jerome Selungato walifungana, naye Boniface Maeke alipigwa mweleka wa uchaguzi huo, huku mkufunzi Maganga aliagiza uchaguzi huo sasa ufanyike baina ya Bi Johari Hamisi na Jerome Selungato. Hapa tena kura zilipigwa, zilifungana tena.
Maanake akuje kati aseme kula anapeleka wapi?
Twende tu.
Sadia huyu hajafika.
Twende tu. Turudia wawili, tuanze upya wawili.
Inabidi hawa wawili.
Kwa maana tayari hawa wamefungana, hawa wawili.
Tuanze wawili.
Pitisha karatasi zipo.
Karatasi zipo. Tunaomba
Sasa
hivi. Tunaomba hivyo kwanza.
wajumbe, kuna mjumbe kaongezeka ambaye hajashiriki.
Hapana, twende wawili.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the Union makes us strong. Is there aught we hold in common with the greedy
Hivyo tamati ya kuukata mzizi wa fitna, wajumbe watatu waliamua hatma ya mfanyakazi bora. Kura hizo tatu walimpigia Jerome Selungato na kumtoa Johari Hamisi kilingeni, na mshindi alikuwa Jerome Selungato. Akizungumza baada ya ushindi huo, Jerome Selungato ambaye aliajiriwa na iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka 2021 alisema kuwa jambo hilo limemtia moyo na ataongeza juhudi zaidi katika kazi zake. Nina miaka 4 katika utumishi wa umma, kwa hiyo nitajitolea kwa moyo wangu wote katika kipindi chochote cha utumishi wangu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza napenda kuwashukuru watumishi wenzangu kwa kuniamini. Naamini kila mtu anafanya vizuri, ni nafasi tu zinazotokea kwa wakati kwamba mtu mmoja atapatikana. Nashukuru wakati huu ndugu zangu wameniamini, watumishi wenzangu, kwa hiyo nawashukuru sana kwa hiyo. Asante.
Kwa upande wake, Johari Hamisi na Boniface Maeke wamempongeza Jerome Selungato kwa ushindi huo.
Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya eh.
Kutoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya hapa Kwimba mkoani Mwanza. Jina langu ni Adeladius Makwega.
Jina lako halisi nani?